Turudi kwako upande wako. Jana Young Africans wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Nyasa Big Bullets, lakini kubwa kuliko ni kwamba wamekwenda kuchezesha vijana watupu. Under 20 nikimaanisha pale wakubwa walikuwepo Metacha Mnata, Lomalisa pamoja na Dennis Nkane. Hii imekaaje kukizingatia mwaliko kama ule ulikuwa ni mwaliko mkubwa, watu wa Malawi walitarajia kuona watu kama kina Mayele, wakina Juma Shabani, wakina Aucho wakiwapa burudani.
Clement Mzize pia ni sehemu ya wachezaji ambao wametumika msimu uliopita ambao walikuwepo. Ukiangalia walipata mwaliko kutoka serikali ya Malawi.
Malawi.
Yes, kupitia kwa rais wao. Rais aliwapa mwaliko kutokana na mafanikio ambayo walikuwa wameyapata msimu uliopita. Lakini unapopewa mwaliko, maana yake yule ambaye amekualika anategemea kuona vile vitu muhimu ambavyo aliviona pia kwa msimu uliopita. Anategemea kuona wachezaji wakubwa wakiwepo kwenye kikosi ambao wamemshamvutia yeye kuja kualika nyie. Lakini kitendo cha kualikwa unapeleka timu ya vijana ni kitu ambacho kwa tafsiri ya kwetu sisi tutaiona ya kawaida, lakini kwa wale watu ambao wamekupa mwaliko kuna namna wanaweza akaona kama umewadharau kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Young Africans inavyo au mtu yoyote wewe unapoalikwa au unapoalikwa na ndugu yako alafu ukaenda na jirani yako ama ukaenda na watu ambao hawahusiki kwenye ule mwaliko ambao umeupata, kuna yule mtu hawezi kuambia kama umenikosea, lakini kuna namna anakuwa disappointed. Ndio hivyo, hicho kitu ambacho pia kimetokea kwenye mchezo wa jana. Yanga imealikwa kama klabu iende pale kucheza mechi ya kirafiki kama sehemu ya kuburudisha sherehe, lakini mwisho wa siku imekuja kupeleka kikosi cha vijana, kitu ambacho sio sawa, kwa sababu yule rais wa Malawi hawezi kuzungumza kwamba amechukia, hawezi kuzungumza hicho kitu. Lakini ukija kuangalia katika mazingira tu ya kawaida ya kibinadamu, lazima moyoni mwake atakuwa amechukia, kwa sababu huyu hajaita hii timu kwa ajili ya kwenda kuangalia wale watoto. Amewakaribisha, amewaalika hawa Young Africans kwa ajili ya kwenda kumtazama Mayele, wamtazame Kennedy Musonda, wamtazame Djigui Diarra, watazame kile kikosi ambacho kilipata yale mafanikio makubwa. Lakini pia nje ya kualika tu, tayari alikuwa pengine rais alikuwa anajaribu kutengeneza namna ya vilabu vya ndani ya taifa lake kujifunza pia kile ambacho kinafanywa na timu za Tanzania. Sasa ndio maana pia wamechagua kuitumia Nyasa Big Bullet kama timu ambayo itaenda kucheza hiyo mechi ya kirafiki. Na Nyasa Big Bullet ndio pia timu kubwa kule Malawi. Kiasi kwamba ukiwapeleka Young Africans pale wakapata nafasi ya kucheza na Nyasa Big Bullet, kuna vitu ambavyo Nyasa Big Bullet watajifunza ambavyo wanaweza nao wakishajifunza vitawasaidia kutengeneza timu yao ili iweze kuwa bora zaidi. Lakini kitendo cha kupeleka timu ya vijana ni kitendo ambacho ni kibaya, kinaharibu taswira ya klabu kwa wale watu ambao wamewaalika, lakini pia ni kitu ambacho kinaweza kikasababisha hata baadaye tena Yanga wasipate mwaliko tena kwenye